Na leo nitakufundisha mbinu tano za kuwashinda maadui zako pasipo kupigana nao. Ikumbukwe kupigana na maadui hiyo ni vita, na vita ina kawaida ya kuleta madhara pande zote kuu mbili. Yaani usidanganye hata siku moja tukipigana vita hautopata madhara. Hata kama utashinda, kuna madhara yataweza kubaki kwako ama kwa watu wako. Sasa leo nitakufundisha mbinu tano za kuweza kuwashinda maadui zako pasipo kupigana nao. Ikumbukwe vita ya kwanza ilipiganwa mbinguni kati ya Mungu na yule joka, na Mungu aliweza kushinda vita hiyo. Na ndio maana sisi hadi leo huwa tunaamini kwenye vita yoyote ile tukimshirikisha Mungu tutashinda. Lakini ukiachilia mbali kumshirikisha Mungu, kuna maarifa ambayo yatakusaidia uweze kushinda vita nyingi zaidi hapa duniani. Vita inaweza isiyo ya kupigana mabomu, inawezekana ikawa vita ya biashara, inawezekana ikawa vita ya kielimu, inawezekana ikawa vita ya kimaendeleo tu kiuchumi. Vita zipo nyingi sana. Sasa leo nitakupa njia tano zitakazokusaidia uweze kushinda maadui zako pasipo kupigana nao. Na njia ya kwanza ni pose as a friend but walk as a spy. Siku zote ukitaka kumshinda adui yako bila kupigana naye, wewe tu jifanye kama rafiki yake, lakini fanya kazi zako kwa uweledi kama mpelelezi. Utaweza kusoma mbinu zake zote na utaweza kumwangamiza kiurahisi pasipo yeye kujua kama wewe unamwangamiza, kwa sababu utakuwa unatumia third party, utakuwa unatumia watu wengine kumwataki. Njia ya pili, cancel your intention. Ficha nia yako halisi. Yaani kama unafanya kazi kwa mtu na wewe una mpango kufungua kiwanda kama kile cha bosi wako, usizungumzie kabisa hayo maswala. Eti wewe unataka na mimi nifungue kama hichi, atakufukuza kazi, atakuwekea uadui, atakuwekea upinzani. Fanya mambo yako kimya kimya, ficha nia yako halisi. Mfano kama labda unafanya kazi kwenye kiwanda cha matofali, wewe zungumza masuala ya mapishi. Siku moja nataka niwe na mgahawa wangu, lakini hata kama intention yako ni kuwa na kiwanda cha matofali kama bosi wako. Lakini njia ya tatu ya kuweza kuwashinda maadui zako pasipo kupigana nao ni unaambiwa always less than necessary. Talk less than is necessary. Siku zote ongea kidogo tu kama inawezekana, kwa sababu watu waliojikuta wanafanya makosa pasipo wao kujua, wengi wao ni walikuwa walopokaji sana, wanaongea ovyo, wanaongea sana, wanajikuta mipango yao yote inakuwa hadharani. Mwisho wa siku wanajikuta wako weupe, maadui zao wanawataki kiurahisi. Ukiwa hauongei sana, unamnyima uhuru adui yako akujua na kupigia kwa engo gani, na wewe utamsikiliza sana kuliko kuzungumza naye. Utaweza kumsoma huyu mtu ni mtu aina gani, na utaweza kumshinda kiurahisi pasipo hata kuingia naye kwenye uwanja wa vita. Njia ya tano inasema use the surrender tactics. Siku zote itumie njia ya kujisalimisha kwa uongo, tunaitaga the white lie. Yaani unajifanya kama umeshindwa hivi. Ah bwana, wewe ndo mkuu bwana. Ah, I say, hakuna kama wewe bwana hapa mtaani. Ah bwana, mimi mwenyewe nakuangalia wewe tu. Ukitumia hii njia mara nyingi sana, utaweza kumpumbaza adui yako na ajione kwamba yeye ni bora, kumbe wewe unazidisha ubora wako chini chini pasipo yeye kujua. Mara nyingi watu waliweza kufeli ni walijikuta wanajiinua kabla ya wakati wao. Ndio maana Robert Greene aliweza kuandika kitabu cha 48 Laws of Power. Ndani yake akaweza kuzungumzia pointi moja ikisema never outshine the master. Watu wengi walioangamia ni walitaka kuonekana bora kuliko maadui zao akati muda bado haujafika, ama kuonekana bora kuliko bosi wako akati muda bado haujafika. Muda wenyewe hautoamua kama wewe umejipanga hawa. Kama umebarikiwa na mafundisho yetu mazuri kabisa ya neno la Mungu, tafadhali nakuomba Usisite kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Yamkini leo umejifunza somo zuri kabisa la njia 5 za kumshinda adui yako bila kupigana naye. Tafadhali na kusihi na kukuomba usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa wadau wetu wazuri kabisa ambao wanakuwa ni wa kwanza kupata habari zetu ama taarifa zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi.